Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza qaza. Waliulizwa katika riwaya nini hiyo qaza, akajibu ni kunyoa kichwa, ni kunyoa nywele baadhi na kuacha baadhi. Jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Kama hiyo haitoshi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi hiyo hiyo aliyoipokea Ibn Umar, raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sabiyan qad hulika ba'du sha'ri ra'sihi wa turika ba'duhu. Alimwona kijana mdogo, alimwona mtoto mdogo amenyolewa baadhi ya nywele zake na akaachwa baadhi ya nywele zake. Fanahahum an dhalika, akalikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hilo la kunyoa baadhi ya nywele na kuacha baadhi ya nywele. Akasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ihliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, mnyoeni huyo mtoto nywele zote ama ziacheni nywele zote. Na Allah jalla subhana anasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah jalla subhana anasema, atakaye kuleteeni, atakachokupeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akichukueni, na atakachokukatazeni kwa hakika kiacheni. Mimi na wewe, yule na wao, ndugu zetu, Mtume ametukataza kunyoa baadhi ya nywele na kuziacha baadhi ya nywele. Tunamfuata Mtume, tunamfuata Allah aliposema, anachokupeni Mtume kichukueni na anachokukatazeni kiacheni. Alivyotukataza tumeviacha. Miongoni mwa jambo ambalo halina istihzai ni hili. Miongoni mwa mambo ambayo hayatakiwi kufanywa mzaha ni haya. Ukimuuliza kijana ama ukimweleza kijana hivi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza, anakwambia mbona shekhe fulani yuwanyoa hivyo, mbona fulani shekhe mkubwa yuwanyoa hivyo? Wewe ni nani? Man anta, ni wewe ni nani unasema hivyo? Haifai kunyoa baadhi ya nywele na haifai kuacha baadhi ya nywele. Nani anayekwambia? Kwa elimu gani unayoisema wewe ulionayo wewe? Uniambie mimi niache kunyoa afro. Haya siyo maneno. Fuata haki, mfuate mtu kile ambacho anakisema, hata kama yu peke yake, wala usifuate anachokisema mtu hata kama ni mkubwa kiasi gani, na akaendelea kusema akasema. Na usifuate uovu hata kama anayesema ni mmoja ama wanaotenda ni wengi, walakini uache huo uovu hata kama anayeupinga ni mmoja. Nami ninakusomeheni. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza, Mtume amekataza kunyoa. Mnavyonyoa hivyo, unapunguza huku unaacha hapa, unapunguza huku unaacha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakataza hayo.